Mkutano ulioleta pamoja wapenzi wa tamaduni za Wamijikenda katika kaunti ya Kilifi ulitoa nafasi ya kuzungumzia umuhimu wa kukuza na kuhifadhi utamaduni huo kwa ajili ya maendeleo ya kitaifa. Akiongea katika mkutano huo wa Mekatilili wa Menza Cultural Festivals, Joseph Karisa, katibu mkuu wa muungano wa tamaduni eneo la Malindi, aliwaomba wanahusika katika kukuza tamaduni nchini kutambulisha tamaduni kama moja ya nguzo za maendeleo ya kiuchumi ya Kenya.
Ningetaka kutoa mwito kwa serikali zote mbili, ile serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ama ya gatuzi la Kilifi, kwamba itabidi wachukulie mambo ya utamaduni kwa hali ya juu zaidi kuliko sasa.
Waliohudhuria mkutano huo walilalamikia serikali kwa kutotenga rasilimali za kutosha kwa shughuli za kitamaduni kama ilivyo kwa michezo, huku wakiongeza kuwa serikali inapaswa kutia jitihada zaidi katika mambo ya kitamaduni.
Lakini tumeona wanaangazia sana mambo ya sports kuliko hii mambo ya utamaduni. Kwa hivyo tunataka hii mambo ya utamaduni iweze kuwekwa uwekezaji zaidi, manake mila ndio maisha ya viumbe vyote.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza hata kwanza yakaandika ikafanya watoto wetu wakapata kazi.
Walikiri kwamba jamii nyingi zimepata shida kwa kutokuwa na maadili na dhamani za kitamaduni, huku wakiomba serikali ya kaunti hiyo kutoa kipato kwa wazee ambao wamekuwa katika mipango ya kukuza tamaduni ili kuwapa motisha katika kuendeleza kazi hiyo.
Wazee ndio wenye mila, lakini hawajakuwa na mikakati ya kusaidia wale wazee. Ndio hata saizi baada ya hii sherehe tunataka tukae na hiyo serikali ya kaunti tuweze kuweka mikakati ambayo itaweza kusaidia heshima ya wazee. Manake tunataka pia wazee wawe wataweza patiwa hata kama ni token, hata kama ni chochote ambacho wataweza kusurvive ili waweze kuboresha mambo ya mila na desturi.
Miongoni mwa maonyesho katika mkutano huo ni kitabu kinachojulikana kama Empress of Revolt kilichoandikwa na Neema Gaweli, ambapo alieleza ya kwamba kuchangia kwake katika uandishi wa kitabu hicho kulitokana na hadithi za hapo awali, ambapo aligundua kuwa hadithi hizo hazikuwa sahihi.
Nikisoma historia ya Mekatilili wa Menza sioni kama ametolewa ule ushujaa wake, yale mambo aliyokuwa akiyafanya mazuri ya undani, naona hapana. Sisi tumeandikwa historia zetu, tumeandikwa, kuna wazungu walikuja wakaandika historia yetu wanavyotaka hao.
James Mwangi, Undugu TV.